Msimu huu wa vuli ya mwaka huu 2023 imekuja na imeambatana na uwepo wa El Nino. El Nino ni ile hali ya kuwa na joto la juu ya wastani katika eneo la kitropiki katika bahari ya Pasifiki, eneo la kati ya bahari ya Pasifiki na mashariki. Hali ya joto ikiwa juu ya wastani ndiyo tunaita kuwa ni El Nino. Sasa bahati nzuri mwaka huu tuko katika situation au katika hali hiyo ya El Nino. Na El Nino huwa ni yenye kujirudia kila baada ya miaka mitatu, minne, mitano huwa inajirudia. Kwa hiyo ishatokea kwa 2018, 2016, mwaka 97 nafikiri ndo historia kubwa ya mvua kubwa kwetu ilikuwa ni mwaka 97. Nini athari za El Nino kwa mvua? Inapotokezea El Nino kipindi cha msimu wa mvua, mvua zinaenda kuongezeka. Hiyo ndo athari kubwa ya kwanza, ni kuongezeka kwa kiwango cha mvua katika msimu wa mvua, na zina kawaida ya kuwahi na vile vile na kawaida ya kuchelewa kuisha. Kwa hiyo mamlaka baada ya kuona mifumo yote ya hali ya hewa ilivyo, ikiwemo suala la uwepo wa El Nino, mapema tu kwenye tarehe 24 mwezi wa 8 Agosti tulitoa taarifa kwa vyombo vya serikali, kwa jamii, kwa wananchi wote kwamba tuanze kujiandaa na uwepo wa ongezeko la mvua katika msimu huu wa vuli. Na mvua hizo tunatarajia kwamba zitaanza wiki ya kwanza na ya pili ya mwezi wa Oktoba na zitaisha wiki ya pili ya mwezi Januari. Lakini hali hii itakuwa inaangaliwa kila baada ya kipindi na kutolewa mrejesho, maana yake tuseme zile updates, na kutoa taarifa za kila mara kwa mara pindi inapoonekana kuna haja ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hizi taarifa za mvua zimetolewa mwezi wa Agosti tarehe 24, na kwamba mvua hizi zinaanza mwezi wa 10 hadi mwezi wa Januari mwaka 2024. Na tulieleza pia kwamba mvua hizi zinategemewa kuongezeka katika mwezi wa Novemba na mwezi Disemba. Kwa hiyo kile kiwango kikubwa cha mvua kitakuwa ndani ya miezi hii miwili, mwezi wa Novemba na mwezi wa Disemba. Hiyo ndo kiwango kikubwa cha mvua ambacho kinatarajiwa katika miezi hiyo. Lakini uwezekano wa kuendelea kwa mvua hizi katika mwezi wa Januari bado ni mkubwa. Kuelezea hali ya mvua ilivyokuwa ndani ya masaa 24 yaliyopita ya tarehe mosi kwa mfano, Zanzibar Airport tumerekodi kiwango kikubwa cha mvua ni milimita 100. Ni mvua kubwa. Wakati kiwango cha kimataifa kikifikia milimita 50, maana yake tunapaswa kutoa tahadhari kwamba hiyo mvua ina uwezo wa kufanya nini, wa kusababisha madhara makubwa. Sasa imagine tumepima milimita 100 uwanja wa ndege. Kwa maana maeneo ya jirani yote ya Tomondo, Ziwa Maboga yanaonyesha kwamba yalipata mvua nyingi. Kama hiyo haitoshi, maeneo ya Victoria Garden, maeneo ya mjini huko kwenyewe ndo tulipima mvua kubwa zaidi ni milimita 120 ndani ya masaa 24. Kuonyesha kwamba hii mvua ilikuwa kubwa na ilikuwa na mtawanyiko mzuri. Maeneo ya Mahonda milimita 65, maeneo ya Mkokoto, yani ilitawanyika karibu visiwa vyote ikawa vizuri. Kwa hiyo tahadhari tunaoitoa wananchi, jambo la mwanzo, wasikilize utabiri wa kila siku. Hiyo cha mwanzo, wafuatilie utabiri tunazozitoa za kila siku. Lakini ya pili, wale ambao wamekaa mabondeni wahame.
Kufuatia taarifa iliyotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini kwa wananchi wanaoishi katika maeneo yanayoathiriwa na mvua kuchukua tahadhari, hususan katika kipindi hichi cha mvua zinavyoendelea kunyesha, Alfatah TV ilitembelea katika baadhi ya maeneo hapa visiwani Zanzibar ambayo huathiriwa na mvua na kuzungumza na wananchi wa maeneo haya. Je, ni tahadhari gani walizozichukua hadi sasa ili kujinusuru?
Yaani maji yanayotoka Melini Fuoni, Kijutani, wapi wapi, yote maji yanakaa hapa. Lazima maji, hebu fikiri baba, mie huku niko juu, niko juu, maji yanafika hapa. Umenielewa? Maji hapa unaponiona mie yanafika na hama hapa kwa maji makubwa pale, ndio mwisho wa maji pale. Hizo nyumba za huko ndio kabisa zote zinaelea hizo. Maji siku 5 6 yamo ndani tu.
Mimi hapa baada ya saa 1 naondoka maji kwa kuwa niko juu, lakini baba tu ndani ya hatari, tunaiomba serikali itufanyie kila kitu, maji yaondolewe, tunapoteza watoto wetu.
Mvua inapoendelea kunyesha maji yanapita ni mingi, kwa hiyo inakuwa ni shida pia hata jinsi ya kujisaidia, kwa sababu inakuwa kila pahali yanapita maji. Tahadhari inayochukua ni kujitahidi tu kuwasaidia watoto na kuwaelekeza kwamba wasipite sehemu zilizokuwa na maji mengi, ili angalau kulinda ile afya zao na uhai wao pia.
Baba ninatuasiri sana sana hasa. Natuasiri sana, natuumiza sana. Natuumiza sana maanake itakuwa hatuendi mbele na watoto. Na kila siku ndio kama hivyo, sisi tunahama kwenye majumba. Hii nyumba yangu hapa unapoiona iko juu, lakini tunahama mwaka hadi mwaka mimi nahama hapa. Wenzangu wa chini huko wanahama kabisa.
Tunaomba Mwenyezi Mungu tu atustiri na atusaidie hii mvua isiendelee kuwa kubwa kama ilivyo. Yaani hapa ilipo, yani hikate, kwa sababu kama itaendelea sijui hatima yetu itakuwaje. Manake inaelekea mpaka maji yanaweza kafika hata barazani hapa.
Tunaiomba serikali ituondoshee maji.
Jukumu la kutunza na kulinda mali zetu ni la kwetu. Hivyo, wananchi tunapaswa kuendelea kuchukua tahadhari, hususan katika kipindi hichi cha mvua za vuli, ili kujilinda na kujikinga na maafa yanayotokana na mvua ambayo yamekuwa yakitukumba mara kwa mara. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.